Kwa kweli mimi nashukuru, nashukuru. Ni upatikanaji sasa hivi hati sio mgumu, ni rahisi, haiwezi kuchukua miaka 3, miaka 4 kutokana na mwenyewe ufuatiliaji wako. Sembuse sasa hivi wanatembea kila mkoa na kila wilaya, kuna timu ya serikali imeundwa kufuatilia wale wazee ambao ni watu wazima hawawezi kwenda mkoani. Kwa hiyo unaona kama mimi niko Ifakara hapa, nimekuja kupatia hati yangu hapa hapa. Kwa hiyo timu nzima iko hapa, tunapata hati kwa urahisi. Nahamasisha tu watu, yani kila mtu mwenye ardhi yake inatakiwa apate hati. Hati itamsaidia yeye kujulikana katika vyombo vya serikali, pia kupata mikopo, pia katika maendeleo ya familia na kumtambua hii hati anamiliki nani. Kwa kweli tunaishukuru serikali jinsi ilivyofanya kuunda hizi timu kutembea katika mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali. Kweli wananchi wengi wanapata hizo hati. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa sana kutokana na zamani. Wanawake, umiliki wa ardhi kwa wanawake zamani ulikuwa ni mgumu sana, wanaume ndio walikuwa wanamilikishwa, lakini sasa hivi imekuwa rahisi wanawake kumilikishwa ardhi hata katika familia, hata sehemu nyingine. Kwa hiyo nahamasisha wanawake mje kupata hati. Zamani ilikuwa ngumu sana kupata hati, hata wazee wetu walikufa bila kupata hati, lakini kutokana na huu mfumo wa serikali walioweka, yani ni rahisi kupata hati. Kwa hiyo nahamasisha wanawake pamoja na wengine ambao wenye shida za hati, ili ufate taratibu, unapata haki yako vizuri kabisa, unapata hati zako. Lakini pia ni wajibu wako unapopata hati, usisahau kila mwaka kulipia. Usipolipia na hati yako inapotea.